Jeneza la shujaa wa uhuru wa Kongo aliyeuawa Patrice Lumumba liliwasili nyumbani siku ya Jumatano kwa ajili ya mazishi zaidi ya miongo 6 baada ya kuuawa kwake. Jino hilo litakuwa kwenye ziara siku 9 kuzunguka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeneza la wajumbe walioandamana walisafiri kwa ndege hadi mkoa wa kati wa Sankuru ambapo kiongozi wa kwanza wa nchi alizaliwa katika kijiji cha Onalua mnamo mwaka 1925.
Lelo ezali mpenza hommage ya Lumumba, puisque
Kwa kweli leo ni heshima kwa Lumumba kwa sababu tumesikia miaka 61 baada ya kifo chake, hatukuwa tumewaza, lakini hatimaye tumeona mabaki yake wazi kijijini kwetu. Ndiyo maana tunamshukuru Mungu.
komi na mboka na biso, atuka tozosenga merci na Nzambe pe merci.
Kutoka hapo lilipelekwa kilomita 25 hadi Onalua ambapo siku 2 za kutoa heshima kwake Lumumba zimepangwa. Jeneza lilokuwa limefunikwa na bendera ya Kongo lilisafirishwa na gari la jeshi na kufika kwenye uwanja wa kijiji huku likikaribishwa kwa mdundo wa ngoma za tamtam.
Tozalaki na pasi na mitema, mais lelo
Tunakuza hisia mioyoni mwetu, lakini baada ya kuona mabaki yamefika hapa, tunapata uhakika kwamba mtoto wetu amefariki dunia. Ndiyo maana maombolezo ya mtoto wetu yanaanza leo.
ya mwana na biso oyo akufi lelo nde biso toprécise.
Jino hilo litazuru maeneo muhimu katika maisha ya Lumumba na kuzikwa katika mji mkuu Kinshasa Juni 30 baada ya siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Lumumba alipata nafasi yake katika historia kama alama ya kupinga ukoloni wakati DRC ilipotangaza uhuru wake kutoka kwa Ubelgiji mnamo Juni 30 mwaka 1960. Lumumba alipinduliwa mnamo Septemba kabla ya watu waliojitenga kutoka eneo la kusini la Katanga na mamluki wa Ubelgiji kumuua yeye na wafuasi wake wawili wa karibu Maurice Mpolo na Joseph Okito mnamo Januari 17 mwaka 1961.
Émotion. En même temps, c'est découvrir les miens. Ça renforce
Inasikitisha, wakati huo huo ni ya kujitambulisha. Pia inaimarisha dhamira yetu katika pambano ambalo Patrice Lumumba aliongoza, na tukiangalia hali ya kijiji, kuna kazi kubwa ya kufanya katika mfumo wa kidemokrasia bila shaka.
beaucoup de travail à faire. Bien entendu, dans un cadre démocratique.
Miongo kadhaa ilipita kabla ya mabaki yake kugunduliwa nchini Ubelgiji baada ya afisa wa polisi wa Ubelgiji ambaye alishiriki katika kifo cha Lumumba kujigamba kuhusu matendo yake kwenye vyombo vya habari. Mamlaka ya Ubelgiji ilichukua jino hilo kutoka kwa afisa huyo mwaka 2016. Na katika hafla mjini Brussels siku ya Jumatatu, jino hilo liliwekwa kwenye jeneza ambalo Ubelgiji ilikabidhi kwa mamlaka ya Kongo mbele ya familia ya Lumumba. Maureen Medza, Mwanzo TV.